Ni kweli hata mimi nilikuwa nimekumisi, ila tu.
Ila tu nini sasa Vanessa? Au ndo nataka unipe mpaka nitoke jasho?
Hapana Muki mpenzi wangu, dada kaenda sokoni na kuna kazi aliniachia, hivyo nilitoka mara moja kuonana na wewe tu. Ondoa shaka, kuku ni wako, manati ya nini?
Basi sawa. Ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Nilikuja kuonana tu na wewe mara moja, hivyo naelekea nyumbani.
Basi sawa, naona nikusindikize.
Sawa.
Yeah. Ah, wala roho haya mapenzi yanaua, baby. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo ANITA anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena. Oh, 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 oh. Anamwekea mitego ya upole, sio ya kumdanganya, sio ya kumuumiza, ni mtego wa kumtuliza moyo, kumtoa kwenye maumivu ya jana. Oh, ANITA anapiga blues ya upendo kimya kimya, anamvuta taratibu, aone bado kuna nafasi.
Bosi, yule mfanyakazi yule ananiambia nimtafute, tayari nimeshampata.
Ah, ndio hapo nje.
Eh, yupo hapo nje, nimemsubirisha kwanza.
Asimwambie.
Sawa bosi. Ingia.
Haya.
Marhaba, hujambo? Unaitwa nani?
Mailat.
Karibu sana katika kampuni ya Tiro Microfinance. Ni kampuni ya kukopesha mikopo kwa wafanyakazi wa serikali. Labda tu nikuulize swali, elimu yako?
Form 4.
Yes, form 4. Sawa, una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Dada, shikamoo.
Vanessa. Hebu kaa chini. Una tatizo gani?
Hapana dada.
Hivi unajua tokea matokeo yametoka, umekuwa na tabia mbaya mbaya. Umekuwa unazurura, unadharau, hueleweki. Ukipewa kazi ufanye. Alafu unakuja hapa unaniambia huna tatizo lolote. Nataka uniambie tatizo ni nini?
Dada, nataka kusoma.
Wewe ukiangalia hapa nani anakusomesha?
Sikia nikwambie, hapa hakuna kusoma wala kufanya nini. Kama na lingine sawa, ni kwenda shamba kulima au kuolewa.
Lakini dada, wazazi wetu wamefariki, wametuachia rasilimali nyingi sana, ikiwemo hii nyumba na hata mashamba na hata ile nyumba nyingine tuliopangisha. Kwa nini dada usiuze hata eka 3 za shamba ukanisomesha?
Koma.
Lengo la kutafuta mfanyakazi hapa ni kwa ajili ya kuja kutusaidia usafi na mambo mengine. Binti, kiufupi kazi umepata. Si umenielewa vizuri? Vigezo vyetu na masharti ni kuwahi kazini mapema, wengine unavaa nguo za kisasa, sio kama hivi ulivyovaa, kwa sababu hii ofisi inajihusisha na mikopo. Wanakuja wateja wa aina mbalimbali, kwa hiyo inatakiwa uwe msafi, uwe beautiful, upendeze, uwe mcheshi, mchangamfu. Sawa?
Haya, sawa. Nashukuru.
Kuhusu swala la mshahara, sio napanga mimi, bosi, kampuni ndio inapanga. Hii Microfinance ndio inapanga bei ya mfanyakazi anayopiga. Mimi ni kama bosi hapa nasimamia kuhusu ajira za wafanyakazi kwenye ofisi. Kwa hiyo kesho asubuhi.
Sawa kiongozi. Haya, nikutakie kazi njema. Sitaki kusikia. Hapa hakuna kuuza shamba wala kuuza nini wala kuchukua hela ya kodi wewe ukasome. Hivi ufikiri? Umeenda kwa shule, tumeuza shamba, tumechukua sijui nyumba hiyo tumeuza. Umeenda shule, umefeli, unarudi kukaa wapi? Utaenda kulima wapi? Utakuwa unatafuta hela unaenda kukodisha mashamba ndio ukalime? Sikia. Hapa ni kwenda shamba au kuolewa.
Chuo amenipokea lakini mfukoni hakuna. Dada ananigeuka anasema niachane na shule.
Lakini dada,
Nini? Sitaki. Nadhani umenielewa. Aya, kwa mfano umeenda huko umefeli au sijui umefaulu, umekuja nayo mavyeti yako, vile vyeti vyako, huna kazi. Utachukua vile vyeti, uchukue mbegu ya mahindi au mbegu ya karanga, uweke kwenye vyeti, mbegu zitaota. Zikishaota utavuna. Ha? Au hivyo vyeti utatenga kwenye sufuria ule? Mimi mwenyewe sijasoma. Na maisha yangu yanaenda vizuri tu. Kuna siku nimelala njaa? Sikia, cha pili, sina hela mimi ya kukusomesha wewe. Na uwezo sina. Hilo unalijua toka mwanzo. Kwa sitaki kuongea na wewe. Mambo ya shule, sijui chuo, sijui nini, sitaki. Tena ukome. Aya, toka. Ondoka. Na vivyo vyosho. Muone kwanza. Eti kusoma.
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo ANITA anatembea taratibu.
Mbona unaogopa? Unaogopa nini? Mke wangu, haya mambo yashatokea tangu zamani. Mimi sio wa kwanza.
We Vanessa, wewe vipi? Una tatizo gani?
Dada, ombi langu ni lile lile, mimi nataka kusoma.
Kumbe uelewagi eh? Niongee nawe mara ngapi? Au niseme nini ili uelewe? Yaani umekaa hapo, umejikunja, unalia. Yaani nikajua hata kuna msiba. Ulivyonitisha sasa. Aish. Kumbe ni ujinga wako.
Mke wangu, acha kuwa na wasiwasi. Mimi ni yule yule, mbona sijabadilika? Labda nikwambie kitu. Nakumbuka maneno ya Ngariba kipindi nilipokuwa jandoni. Aliniambia kuwa kisu kinachokujeruhi ndio cha kukaa nacho kwenye ala na kutembea nacho, maana kimeshindwa kukuonea huruma wewe uliyenoa. Sidhani kama jirani kitamwonea huruma. Kuna kitu nimejifunza hapo, mke wangu. Nilikuwa busy sana na utafutaji wa pesa kuliko kujali hisia za mke wangu. Sasa hivi nitakuwa makini sana ili asije akajitokea mengine makubwa zaidi. Nakupenda sana mke wangu. Tabasamu basi. Sio hivyo tulivyozoea. Alafu nikwambie kitu. Nimeshindwa hata kunywa maji mtaani. Nimeona nije ninywe maji na mke wangu. Lakini inatakiwa nile kwanza ndo nile chochote kile. Tuingie ndani basi.
Sasa sikia nikwambie. Inuka hapo ulipokaa. Nenda kwa Mama Tony. Kachukue mboga. Nyenyuka. Afu usiniangalie hivyo wewe. Ukoje?
Nimefika mwisho wa safari bila mama wala baba.
Watoto wengine jamani.
Chuo amenipokea lakini mfukoni hakuna. Dada ananigeuka anasema niachane na shule. Ananiambia wawe binti ya ushika jembe mashambani, lakini moyoni nasikia kuna mwanga unanipa wito.
Mwanangu Nailat, leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa Kilingeni. Hata mizimu imekupokea. Kuna kazi nataka nikupatie.
Nashukuru sana mama, hata mimi nimefurahi. Ni kazi gani hiyo mama?
Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu,